Jinsi ambavyo utaweza kukizungumza chochote ndio jinsi ambavyo utaamua kufanya lolote kwa wakati wote, kwa sababu moja kati ya utamaduni ambao umeshiba, utamaduni wa watu ambao wenyewe mbali ya majigambo, mbali ya kusoma, wana vitu ambavyo vimewachagiza mpaka kufikia maisha waliokuwa nayo. Imetoka takwimu kuhusiana na kwamba sehemu inayotandwa na umaskini zaidi Tanzania ni kanda ya Ziwa, lakini mimi nasema baada ya kuona, nadhani ile research kidogo ipitiwe tena, ingawaje upasi kumkosoa aliyetoa research kamili, ila waje waone namna gani ambavyo mjini hakukujengeka, lakini ukienda vijijini kila mtu kwenye kaya yake, kwenye sehemu yake na territory yake, unaweza ukaona jinsi gani Wahaya walivyojipanga na kujijenga. Niliwahi kuuliza, hivi hawa Wahaya hawa asili yao hasa ilitokea wapi? Nikaipata. Nilipoipata nikautafuta undani, nikaja nikagundua kumbe moja kati ya sehemu ya kabila la Wahaya wametokana na Warundi, Wanyarwanda, Wanyankole, wametoka Uganda, wakaja wakajumuika kuweza kuweka mipango sawa na kuanza kuzaliana kwa sababu ya taratibu moja na nyingine. Na kingine ambacho nimeweza kukigundua ni namna ambavyo utu wao, thamani yao na jinsi ambavyo wanapenda vya kwao. Ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kinaweza kunifanya mimi nikaendelea kuisifia kabila la Wahaya. Ni watu ambao sawa, hatukatai, kwa upande mwingine nuksi kwa sababu wanapendana wenyewe, lakini kwa upande mwingine pia mtu kupenda kwao ni haki yake. Mimi ni Swaiba Mtembezi Antonio Nugaz, endelea kutupia jicho lako kupitia Clouds TV. Nachosema tu, ukitaka kujua uzuri fika uliko. Uzuri wa Bukoba, uzuri wa Kagera una vingi vya utalii, na wewe nakupa fursa adhimu ya kuweza kutoka Dar es Salaam, kutoka popote ulipo kufika Bukoba, uone namna gani watu walivyoshamiri na utamaduni wao, vyakula vyao, utu wao, thamani yao, na jinsi ambavyo wanaishi kwenye kaya zao na mamlaka zao na watu wao, jinsi ambavyo wanatengeneza mfumo na mtiririko wao. Asante sana.
Kambi Popote.
Nikiongelea maisha haya ni watu ambao ni wakulima, kulima ndizi na kahawa na maisha yao.
Na yebo nali muhaya na nokwezola aine ekyeo kihango nshonga yokubona akashomesa kala abana be.
Ni wakulima, nikizungumza ni wakulima. Hakuna Mhaya ambaye unasema atakwambia ni mfanyabiashara.
Mhaya analala kwenye godoro na kwenye kitanda, lakini Tanzania hii kuna sehemu kubwa sana watu godoro kwenye familia wanalishare.
Na historia wa haya ndo watu ambao wanapenda kuchukua watoto wao shule.
Kwanza bahaya ekyambere mbashomesa abana, keba umala ushomesa abana bagarura mavuno banza kwombeka omuka amaju. Kwa hiyo noshanga abantu baine amaju gahango ago ureba ekyema ky'omuntu no bila kujali ubulai burango bugufi, noshanga omuntu aine enju kazoba yogo baonayo okareba okatinisa amaisho.
Kwanza Mhaya anapenda Mhaya mwenzake. Ukiona umepata cheo labda kwenye ofisi fulani, Mhaya kitu atakachofikia cha kwanza ni kuleta ndugu zake, jirani zake, watu ambao ni watoka katika mkoani kwake.
Yupo mfanyabiashara ambaye atatokea kwa watu 10 atatokea mmoja. Lakini Mhaya ni mkulima anayelima ndizi na kahawa.
Kiasi kwamba wakuimukya oine eshida ogya omwehoza n'emilioni onomanya ainayo olw'enshonga y'amazingira gaye gaenene chukaugobamu na maiti nago anga ya kusaidia kwa njia moja au nyingine, chonka enju ya enene n'amazingira okwo baganda iye.
Siku zote, kwa sababu Mhaya anapenda kuwa juu, atakuangalia Antonio huyu na maslahi naye, nitafaidikaje, atafaidikaje na mimi. Kwa hiyo anapenda rafiki, lakini rafiki wa kukuza kipato. Sio kwamba tu kama huna kitu huwezi kuwa na rafiki yako, hapana. Lakini kwa urafiki watu sana wako selective, yani wanaangalia ni mtu gani nifanye urafiki. Je, huyu rafiki yangu utafaa? Kwa hiyo Mhaya ni selfish, kwa maana selfish yenye positive idea kwamba anakuwa selfish ili kunufaisha yeye na familia yake na watu wake. Lakini ukifika kama Karagwe, kijana wa kawaida, yani lazima awe nyumbani kwake ana godoro zisizopungua 5, kwa sababu hata ikitokea kilio Mhaya hawezi kulala chini, anaenda na godoro ya 6 feet.
Historia ya Wahaya ni wale watu ambao kuzungumzia historia ile mtu ambaye anakaa sehemu ya Bukoba ni yule mtu ambaye ni mkulima wa ndizi, chukua ndizi yote, yani ukifika hata sehemu ya Bwaya wanakukaribisha kwa kiaya, karibisha kwa kahawa na atakupikia chakula cha ndizi na nyama na maharage. Historia yao.
Mhaya bwana anapolala, Mhaya anavyokula, Mhaya anapoishi, Mhaya anavyovaa, ona kabisa ni tofauti.
Tofauti ne kabila ezindi okoshanga bali omu bushunkuri, bali omu bujo butaina maana, wakumanya oti nangu Kiraro kyente si akaju. Ndwecho kwa mfano kunu twinayo mzee omo, mzee Festo Kamba, kuleba abana boko bamwombekeire enju, okaleba omulumu na Damian Kamba, n'abandi bali mu byalo omu, ukaleba ukashobera, ukaleba Mukama Katonda.
Mhaya ukienda kwenye shamba lake ukachukua hata nusu hatua, yuko tayari auze ng'ombe kwa sababu ya kesi ya mbuzi.
Hata kama hana kitu na lazimika mchukue mtoto shule ili aone kama atafika katika kiwango fulani.
Kwa hiyo Mhaya ni mtu ambaye anajipenda na analala vizuri, anakula vizuri na anajitambua.
Mhaya anapenda wanawake.
Kwa hiyo huyo ndio Mhaya.
Kambi Popote.
Zamani walikuwa wanasoma, walikuwa na watoto wa Walangira na machifu.
Nafikiri walikuwa na sababu. Nafikiri Wahaya wa zamani walitumia fursa ya watu wengine kuona kwamba haiwezekani, wenyewe wakajaribu.
Kiliwapelekea kusoma kwa sababu ya mfumo uliokuwepo kipindi kile. Tulikuwa na chama cha ushirika.
Wahaya wengi walisoma kwa sababu vilikuwa vyama vya ushirika.
Kuna vyama vilikuwa vinatoka mpaka Nigeria kuja kujifunza chama cha ushirika cha Kagera kinafanyaje, ambacho kilikuwa strong sana kiuchumi nafikiri katika nchi na Afrika,
Na ndio maana ukiangalia hata wakoloni walivyokuwa wanakuja huku, watu ambao wamesoma history, kuna colonial administration. Ile ilikuwa ni indirect. Sawa, indirect ilikuwa na local chiefs.
na kilikuwa na mipango ambayo ilikuwa ni mizuri tu, kwamba wewe mtoto wa mkulima unaweza ukasomeshwa kwa wanachama wako katika chama cha ushirika.
Zamani ilikuwa kwa mkoloni, mtu ambaye ana akili alikuwa anasomeshwa bure.
Kwa hiyo baada ya miaka 5 naona mtu fulani jirani yako ameenda amesoma, amerudi, maisha yake ni mazuri, amesaidia majirani.
Hao walikuwa wanaingia moja kwa moja chief. Sasa mtu kama anahitaji kitu fulani, akianza kwa chief, lazima chief atamchukua mtoto wake aende shule. Na yule ambaye atakuwa ni karibu na chief, mfano Mlangira, na yeye ataomba amchukue shule.
Mtoto wako anasomeshwa, wewe ukipeleka mazao tu inakatwa tu senti kidogo kwenye mazao na inagharamikia. Ulikuwepo mfuko wa elimu.
Ilifikia kipindi fulani wakina mama walisafiri nje ya mkoa kwenda kufanya kazi nyingine ili kupata fedha ya kusomesha watoto. Kwa hiyo hii ikaendeleza kuwafanya Wahaya wajitambue na wapendane.
Kwa hiyo watu wengi walipenda kuchukua watoto wao shule, na ukija kuangalia leo hii vyakula vilivyokuwa wanakula vilikuwa vyakula vya ku maintain akili, mfano kama samaki.
Kwa sababu ukimkuta Mhaya sehemu hata kujenga, ukienda Dar es Salaam, ukienda Arusha, ukienda Moshi, ukienda hata huko Ulaya, utakuta Wahaya wanakaa, wanaitana, wanakaa sehemu za karibu. Ili yote ni kuongeza kasi ya mahusiano na kuendeleza uchumi wa nyumbani na familia zao.
Kanda ya Ziwa maprofesa wengi wametoka hapo. Unajua samaki ina protini kubwa. Kwa watu walikuwa na akili, wamekuwa na akili kubwa na wakasomeshwa bure wakaweza kuwa maprofesa.
Kwa hiyo huo mfuko uliwapa fursa watu wengi, Wahaya wengi kupata elimu, mpaka wamesoma Makerere kwa mfuko wa elimu wa chama cha ushirika, enzi hizo kikiitwa BCU, Bukoba Cooperative Union.
Baadhi ya Wahaya walienda kusomea Uganda, wengine walifuata elimu huko nchi za nje, na ndio maana Wahaya, baadhi ya Wahaya ni maprofesa kwa sababu wao walitambua umuhimu mapema, wakati wengine walikuwa hawajafunguka kwa kuona kama wanaweza kupata hiyo elimu.
Kambi Popote.
Unapokwenda kwa Mswahili, unapomfanyia jambo anakuwekea kinyongo. Ni moja kati ya sifa ya ndani ya Mswahili. Ataishi na wewe, atakula na wewe, unachotaka atakufanyia, una jambo atakusaidia, una ndugu kaja atakuhifadhia, una mzigo wako umempa atakulindia, una mkeo kakuacha nyumbani atakukwambia bwana, mkeo katoka na fulani na fulani na fulani, lakini ndani moyoni ana la kwake ambalo umemuudhi, umemkera, na hata kumwambia kwamba hiki kwake sio kibaya. Lakini kwa Mhaya, nini tabia ya ndani ya Wahaya? Nataka tuijue, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza ni kuona Wahaya anakutendea wema afu baadaye anakuja kukwambia bwana, we mwaka 92 ulikera hiki, da, liliniumiza. Nikajiuliza tabia za ndani za Wahaya ni zipi?
Muhaya aine enzigu. Omuhaya aine enzigu. Aliyorwe uko wa umkore kintu ataugambile chonka kilya mutima. Chonka kawa ukwatwe kintu wenene obona nashemererwa. Ogwo niwe muhaya ogwo.
Tabia za Wahaya kwanza, wanajipenda kwamba mazingira yao kwanza. Muhaya bwana anapolala, Muhaya anavyokula, Muhaya anapoishi, Muhaya anavyovaa, ona kabisa ni tofauti.
Mhaya anapenda aishi vizuri. Unaona? Yaani mfano mimi ningetoka hapa nikaenda kuajiriwa sehemu fulani, nitakuwa nishajionyesha kwamba yani yale malengo yangu yatimie. Ndio tabia ya Mhaya.
Maisha ya Muhaya, Muhaya kwanza huwa anapenda kwanza yeye Muhaya huwa anatengeneza mazingira yake anakoishi, maana alitangulia kusomesha. Hasa wakishasomesha basi anarudi nyumbani kutengeneza mazingira. Kwa unaweza kumkuta Muhaya bila kuangalia urefu ufupi, ukaona geto anakoishi, ukaangalia nyumba.
Muhaya analala kwenye godoro na kwenye kitanda, lakini Tanzania hii kuna sehemu kubwa sana watu godoro kwenye familia wanalishare. Lakini ukifika kama Karagwe, kijana wa kawaida yani lazima awe nyumbani kwake ana godoro zisizopungua 5, kwa sababu hata ikitokea kilio Muhaya hawezi kulala chini, anaenda na godoro ya 6 feet, ile ya godoro ya nini mnaita ile godoro ya ambayo ya ukubwa zaidi hapa. Kwa hiyo Muhaya ni mtu ambaye anajipenda na analala vizuri, anakula vizuri na anajitambua. Kwa hiyo huyo ndio Muhaya.
Kwa yeye hawe na senti asiwe na senti, hata yale mazingira yake jinsi alivyoyapamba yanamfanya aonekane yeye hata ndani umuogope useme kwamba ana milioni, kumbe hana hata senti. Kwa Muhaya yeye kwa kusoma kwake, kusomesha watoto, kulitambua hilo, basi inamfanya aonekane yeye ni mtu mbele za watu.
Na mimi nashangaa walivyotoa taarifa kwamba mkoa wa Kagera uko kwenye mikoa mitano maskini. Ukitoka Mtwara unatembea Tanzania nzima, ukaangalia watu maisha yao ya kawaida, ukafika Bukoba ukatembea kwenye, ukaenda Kamachumu, ukaenda Muleba, ukaenda Kiziba, ukaenda Kanyigo, ukaenda Katerero, kote huko utakuta watu, mwananchi wa kawaida, mwangalie analaje.
Kwanza Mhaya hapendi usumbufu.
Mwingine unaweza ukamfanyia zengwe akakaa kimya, lakini baadaye atakuja kulipiza bila kukwambia.
Wahaya kwanza ni watu ambao hawapendi kudhaurika.
Na mwenyewe ana tabia ya kinyongo, mtakuwa mnaongea mnacheka, lakini ana kitu ndani ambacho yeye anajua atakufanyia siku moja. Huyo ndio Muhaya huyo.